Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu tena muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 12 ya simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu na vipindi vyetu. Songa nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya kusisimua. Baada ya mlango kugongwa, ndipo nikavaa bukta na vesti yangu nyeusi, na nilipofika na kutoka nje, nilipomuona nilijikuta nimevurugwa na tena kama nimepigwa shoti ya umeme, kwani nilikauka kau tena ghafla, mpaka nikajikuta natamani angekuwa mama mkwe ndo amekuja kufungua mlango. Ndipo niliposikia haya, za mwizi ni 40, nimekuja kuchukua pesa yangu ya kodi. Oh, mzee Nayopa, usitoe sauti namna hiyo, usitoe sauti tafadhali basi, ili kila mtu asijue. Ya nini kutoa sauti? Kwani kila mtu inatakiwa ajue kwamba unanidai? Kwani si tulikubaliana ya kwamba leo ndo nitakupatia ile pesa? Sasa je, kwani mimi nimekosea wapi? Nimekosea kuja hapa au? Hapana, sio hivyo mzee wangu, ila mimi ningekutafuta wewe. Hapa nilipo kuna wakwe zangu. Unaniaibisha hivyo mzee wangu, unaniaibisha jamani. Nikamsikia mama mkwe akiniita, mkwe, mkwe, hebu njoo. Kwani kuna shida gani? Samahani mzee wangu, ngoja nimsikilize mama mkwe, maana ameniita na ikiwa wewe mwenyewe umemsikia alivyokuwa ananiita. Nilipofika pale aliposimama mama mkwe, akaniambia, kwa sasa sitaki uteseke, hususa mimi nikiwa na wewe, yani nikiwa karibu. Wewe ni mpenzi wangu, nitakupa chochote unachokihitaji. Nimesikia unadaiwa kodi, hebu niambie kweli, kwani ni shilingi ngapi? Nilivuta pumzi kisha nikamwambia 180,000 kwa miezi mitatu. Aha, sawa, kama nilivyokuambia. Aha, sawa, kama nilivyokuambia kule mwanzo, mama mkwe alikuwa sio mhohehahe, alikuwa vizuri sana. Ndipo akaingia ndani na kuchukua shilingi 200,000, kisha akaniambia, aya, nenda umpatie hii hela huyo mwenye nyumba wako, hiyo nyingine ni ya leo ya kula. Sawa baba, alizungumza mama mkwe. Hii sasa ishakuwa hatari, nilijisemea kimoyomoyo. Niliona kama ngekewa, kwani kwenye akiba yangu na kudunduliza kwangu kote, hakika nilikuwa nayo shilingi 70,000 tu, yaani isingetosha kwa chochote kile. Oh baby, asante sana, umeniokoa. Hakika wewe kwangu ni wa thamani. Usijali, kuwa na amani. Ndipo nikamsindikiza kwa romansi kama shukrani. Mama mkwe alikuwa na lipsi laini mno, yaani ilikuwa endapo tu ninamgusa, yani lipsi kwa lipsi, basi ujue hapo kuna hatari itatokea. Alafu sasa alikuwa amevalia kitenge tu na chuchu zake Saa 6 alizobarikiwa na Maulana, utasema hajawahi kunyonyesha mtoto. Zikawa zinanigusa kwenye kifua changu. Basi nilijikuta nikimvuta kichwa na kumshika kichwani kwake huku nikimpiga romansi. Kisha nikatoka na kufungua mlango. Hii hapo baba. Asante sana. Sasa nisingekuja ningepataje hii hela? Kuwa na akili we mtoto. Sawa baba, nisamee. Alafu uko ndani upo na mkeo au upo na mkweo? Eh? Au upo na yule mkweo mzuri mzuri yule? Tena kama kijana. Kwa nini unaniuliza hivyo mzee wangu? Mbona sasa unaanza kunivunjia heshima mzee? Eh? Jamani, mambo gani hayo babangu? Kwenda huko. Au nyinyi ndo mnakula kuku na mayai yake? Haiwezekani. Umeingia ndani ukiwa vizuri, lakini ulivyotoka nje, cheki jogoo lako lilivyotuna kama limenyimwa mahindi vile. Hehehe. Mzee Nayopa alicheka kisha akaondoka zake. Na nilipofika ndani, mama mkwe akaniambia, mwanzoni nilikuwa najua labda ni huyo mpumbavu wangu amekuja, yani binti yangu. Hapana, bati yule asila zake nazijua mimi, yani wala usijali, mtoto mjinga sana, usikute hayupo hapa, ameshasafiri, lakini atajijua mwenyewe. Maisha yenyewe mafupi, wacha tule raha zetu. Ndipo nikarudi moja kwa moja kwenye sofa na kutaka ile huduma ambayo mama mkwe alikuwa anataka kunipatia, kwani ilikuwa ni jambo jipya sana machoni mwangu. Asubuhi kama ile, hakika ilikuwa jambo jipya. Basi ndipo mama mkwe akaenda chumbani. Hakuchukua muda, akatoka sebuleni akiwa amevalia shanga nzuri zinazomelemeta, tena tofauti na zile shanga nilizokuwa nazijua ama kuzifahamu mimi. Hakika kwangu lilikuwa ni jambo jipya mno. Asubuhi kama ile, ndipo mama mkwe akaenda chumbani. Hakuchukua muda, akawa amerudi pale sebuleni akiwa amevalia shanga nzuri zinazomelemeta. Zilikuwa ni shanga tofauti na zile shanga ambazo nazifahamu mimi. Pindi tu alipokuja, nilianza kuzishika tena taratibu. Aise, zilikuwa zinasisimua mno, yani oh, sijui nikuelezeje. Ndipo akanipa kichupa cha mafuta ya parachuti na kuanza kunieleza paka kuanzia kifuani. Sawa, chukua hiyo chupa nipake kuanzia kifuani kwangu mpaka kwenye kitovu, kisha ingia moja kwa moja mpaka kwenye ikulu. Mama mkwe aliongea huku akiwa amevishika zile ncha za chuchu zake zilizokuwa zimesimama barabara. Ah, mama mkwe alikuwa anajua kunivuruga jamani. Maziwa yake ni hatari. Nilikuwa mgeni sana kwa hili. Baada ya kumpaka mafuta vizuri, ndipo akaniambia, chukua kiganja chako na ufanye kama unakizungusha juu, yani juu yangu, taratibu sana, kuanzia kwenye chuchu zangu mpaka hapo ikulu. Sasa nikasema huyu mwanamke liwalo na liwe, akipata mimba mimi ndo I like hiyo. Sikuwa na namna, Nilikuwa kama Master Chado asemavyo, yani mambo mpelenge mpelenge. Haikuchukua muda kutokana na majonjo mazito ambayo nilikuwa nikimpa mama mkwe, ndipo akajikuta anavunja dafu la kwanza, akawa analilia tu, jamani, nipe baby, nipe utamu wangu, oh baby, ah honey, oh ah, ash baby, ash baby, ingiza basi taratibu lakini. Ndipo nikajisemea sasa muda huu wacha nimpe romantic sexy, yani taratibu mno, yani bila pressure tena wala papara. Lakini nilikuwa naingia taratibu na kufanya kama nachomoa, lakini sikuwa nachomoa, bali nilikuwa nazungusha mule mule ndani ya kwenye kisima cha mama mkwe. Na pindi nilipokuwa nikifanya hivyo, alikuwa akishika mito na kuzidi kuchanganyikiwa. Ndipo nikaendelea kwa ustadi na majonjo makubwa tena ya kila namna. Hakika mama mkwe alichanganyikiwa mno na hakuchukua muda, mama mkwe akajikuta amefua madafu zaidi ya mara tatu kutokana na ustadi mkubwa ambao niliamua kuufanya. Bila shaka unanielewa ninavyozungumza. Romantic sexy, mapenzi ya taratibu, yani kama utaki, ukimpapasa na kumshika barabara, basi utamu wake unakuwa ni zaidi ya asali. Hapana, siwezi kukuacha daima, yani kwa gharama zozote zile, kwa penzi hili baba. Ah, asante. Mimi nilikuwa wapi siku zote aisee? Nipo kwa ajili yako. Sema mume, sema mume wangu, sema unataka, sema unataka. Oh, asante. Ndipo aliposhika mto na kuutupa, lakini ghafla alishindwa kumalizia sentensi yake, kwani utamu ulikuwa umemzidi na alikuwa ameshachoka. Ndipo akajitupa kitandani kama gogo, kwani alikuwa ameshamaliza chupa zake, nami sikuchukua muda nikawa nimemaliza ndani ya sekunde zile zile. Ndipo alipojichupa chini. Baada ya muda tulienda kuoga kwenye choo chetu cha ndani. Ikawa sasa kama mke na mume ndani ya nyumba ambayo nilikuwa nikiishi na mke wangu. Lakini kwa sasa mkwe wangu amekamatia chumba na hana mpango wa kuondoka. Nilijiandaa kisha nikatoka na kutaka kuelekea kibaruani kwangu. Baby, unaenda wapi kwani? Kwani hela ya kula leo si nilishakupa? Na ni hela ambayo unaweza hata wewe mwenyewe ukabakiwa nayo kama akiba. Ni kweli, lakini pale ofisini kuna mizigo ya watu, hivyo inanibidi niende ili niwapatie wenyewe. Samahani mpenzi wangu. Sawa, ila usikawie tafadhali. Sawa. Alinikisi shavuni, kisha nikatoka, na nilipofika kwenye kona ya ukuta wa chumba cha mwisho cha nyumba ambayo tuliokuwa tunaishi, ndipo nikakutana na Juliet ambaye alikuwa ni jirani yangu. Shemeji, mambo? Poa. Udugu wangu yupo? Udugu wangu? Hapana, hayupo, amesafiri. Aha, aya sawa. Sasa vipi kuhusu lile jambo ama ombi langu ambalo nililokuwa nimekwambia? Lipi tena jamani? Oh, baba Oswald jamani, ina maana umesahau? Mimi nakupenda. No, hapana, haiwezekani. Hilo haliwezekani kwangu. Hilo Haliwezekani kamwe. Wewe unafikiri itakuwaje endapo mke wangu atagundua juu ya hilo swala? Akijua itakuwa hatari sana. Siwezi fanya kitu kama hicho. Nampenda sana mke wangu. Nyoo. Nilikuwa na kujaribu tu. Eti unampenda mke wako. Ungekuwa unampenda, ungefanya hayo ambayo mnayafanya? I say, dunia haina siri. Baada ya sentensi hiyo, ghafla jasho lilinivuja mithili ya mtu aliyefumaniwa, na hapo nilishindwa kujizuia. Hii ni sehemu ya 12 ya sehemu hii nzuri ya kusisimua. Utamu wa penzi. Utamu wa penzi la mama mkwe. Langu jina ni Mr. A Romantic, kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Je, ni yapi hayo ambayo Juliet anayajua? Usikose katika mwendelezo wa sehemu ya 13 ili upate kutambua na kufahamu barabara. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Ungana nami muda na wakati mwingine.